Yeah.
Mzee wangu.
Bwana poa, mko fresh wanangu.
Shwari kabisa.
Yeah, Mungu ni mwema I say.
Wakati nakuangalia leo nikaona una tabasamu la mamilioni ya fedha mzee wangu.
Yeah. Tabasamu baby.
Kiasi gani?
Sio mamilioni ya hivyo, sisi unajua watoto wa kitaa wabishi, sisi tunavimba tu hatuna vidogo lakini tunaenda nao. Yeah.
Hiyo umelinganisha na cheni ambayo umeivaa hapa.
Yeah, of course, madini mzee. Thamani ya kawaida tu.
Madini gani mtu ambaye labda hayaoni vizuri?
Yeah, madini mzee. Unaona platinum, silver, original from Italy na nini. Vitu vya kawaida tu tunavimba navyo, si unajua? Yeah.
Hongereni sana kwanza. Kiukweli kuona watu maarufu ama watu ambao wanaangaliwa zaidi na jamii wanarudisha pia walau kwa nafasi chache kwa kile ambacho wao wanakipata na kuona pia ushawishi wao na vitu kama hivyo. Hongereni sana.
Bwana kwanza asante sana kiukweli. Hata sisi wenyewe kama Mama Ongea na Mwanao tuna feel very proud. Unajua kurudisha kwa jamii ni jambo kubwa sana. Unaweza ukawa hauna kitu kikubwa, lakini kwa kufanya jambo kama hili litakuongezea mileage, kwa sababu siku zote naamini unakuwa kwa kusaidia wenzako. Kwa hiyo unapoweza kujitolea kama hivi, maana ni jambo kubwa sana kwetu na hata katika kiimani yetu kwa Mungu pia. Yeah.
Okay, wakati ambapo mwenyekiti pengine anakufikishia hili swala, wewe ulikuwa unawaza nini wakati ambapo ndo mnaanza kwamba bwana Yusuph inabidi tuzunguke kuhakikisha watoto wanavishwa viatu?
Kiukweli kwangu mimi kwanza nilifurahi kuwa mmoja kati ya watu, unajua, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana katika jamii yetu, unajua. Kwa hiyo mimi kuwa tu mmoja wa hii timu ya kupeleka viatu kwa watoto kwangu mimi ni jambo kubwa sana, na alivyonipigia sikupinga. Yeah, sikupinga.
Sawa, mmekusanyika wengi sana na hii imekuwa ni kawaida ya Bongo Movie kwa umoja wao wamekuwa wakisifika hivyo. Lakini watu wanaweza wakasema kama ni huu mkusanyiko unatokana pia na pengine labda watu kutokuwa na shughuli nyingi na wanakuja kufuata zile fursa za pesa ambayo pesa yenyewe pia ni kidogo.
Inategemea unajua na mtu unavyochukulia wewe kwa ufahamu wako. Unajua kila mtu ana namna anavyotafsiri mambo kichwani, you understand? Kwa hiyo huwezi mtu kampangia ametafsiri nini, kwa sababu sisi binadamu, unajua this is a free world. Mtu unaweza ukaongea chochote unachojisikia. Kwa hiyo sioni kama shida. Lakini hebu fikiria, tunakuja katika jambo la kumvisha mtoto kiatu. It's a big thing, it's a charity thing, unajua kitu ambacho unaweza unajua unajitolea, unaenda huko mikoani kuzunguka kwa ajili ya kumvisha mtoto wa Kitanzania kiatu. Ni kitu kikubwa sana. Huwezi kupoteza, you understand? Ndio, of course kuna posho tunapata, lakini sio kama hizo kusema eti ndio zinatuleta hapa. Kitu kinachotuleta hapa kikubwa, mimi binafsi na wenzangu, ni hili jambo kwa ukubwa, hili jambo, you understand? Hili jambo kubwa sana. Hata wewe ukiliangalia kwa jicho lako la tatu, hebu angalia hili jambo ni kubwa sana. Yeah.
Kweli kwamba Mlela anakuja kufuata 30,000 tunapomwona kwenye sehemu kama hizi?
Hapana, mimi siwezi kufuata 30,000 mzee. Gari yangu wenyewe hali hapo nje inatumia zaidi ya mafuta hayo kutoka tu Kinondoni kuja hapa, nimekuja kwa gharama zangu. Kwa hiyo siwezi kufuata 30,000, you understand? Lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mama nivishe kiatu, kwa ajili ya kushirikiana na wenzangu, kwa ajili ya kwenda kumvisha mtoto kiatu, lakini sio kwa ajili ya 30,000.
Baba Levo alitumia kauli ya kuwaita Bongo Movie kama manyumbu, kwamba ni watu ambao wanakusanyika tu pale ambapo wakiitwa hao wanahudhuria watu kibao.
Yeah. Baba Levo ni mbwa kama mbwa wengine. Ni mbuzi tu. Mimi binafsi namnywa supu. Kwa hiyo mimi binafsi anisumbui, you understand? Yeah, kama yeye aliongea hivyo yeye mwenyewe, lakini mimi si kitu ambacho eti kinanisumbua. Unajua, kwa sababu Baba Levo unajua ana matatizo ya afya ya akili. Sababu mwanaume mpaka ushai kufikiriaga umzalie mwanaume mwenzako. Kwa hiyo kichwani hauko sawa, you understand? Kwa hiyo si kitu ambacho eti mimi kinanishtua au kitu kinanifanya mimi nimshangae. Tu kama na uwezo, mimi napenda ngumi, tukae mtu mbili, nipige tumbo lile, nililainishe vizuri, akalishe kwao vizuri Kigoma huko. Yeah, lakini siwezi kumzungumzia. Yeah.
Kuna watu ambao wanasema ni kama mlipanic hivi baada ya kuongea hivyo. Tuliona Duma aliongelea kwa nafasi yake, tuliona pia Super Mario naye pia aliongelea. Lakini kuna watu ambao wanarudi nyuma wanasema mbona kama kuna ukweli hapa, hawa watu wamefeli wapi kwenye kutengeneza thamani zao zaidi kupata pesa?
Ndugu yangu, thamani unajitengeneza wewe mwenyewe, you understand? Thamani haijui, thamani ya kwako unaijua wewe mwenyewe, you understand? So mimi nafikiri tusiingiliane kwenye maisha. Muhimu mheshimu mwenzako. Unajua umemkuta mtu katika industry, mheshimu, usimuingilie kwenye maisha yake. Hizo ni chokochoko. Sitaki ushauri wako my brother, usinishauri, acha shobo. You know, this is my industry. Nipo hapa miaka mingi na ndio maana mpaka leo nipo miaka zaidi ya 17.
Mi kama mi binafsi sijaja duniani kutafuta utajiri. Mi nimekuja kuishi. Kwa mimi chochote ninachokutana nacho naishi nacho. Kwa hiyo yeye kaongea tu hizo kauli, lakini mi binafsi hazijaniathiri chochote. Nimeona okay, labda kwa yule ambaye zimemgusa maybe, lakini to me sio ni shida.
Kuna watu ambao hii kauli ni kama wanaiamini kwa sababu kuona baadhi ya waigizaji pia ambao wameisupport. Niliona Shamsa Ford alikuja kuisupport na kusema kama Baba Levo anaongea ukweli hivi, inafanya watu pia waamini kwamba huenda ikawa kweli Bongo Movie huwa wanashikwa akili ama wanachukuliwa wote kwa pamoja, lakini hawapati manufaa makubwa kwenye kile ambacho wanakuwa wanajitokeza.
Inategemea labda ana support maybe, labda ashapitia maisha hayo na experience na maisha hayo, maybe you never know. Kwa labda amepata kidogo na yeye anajisahau, unaona kwamba alipitia maisha hayo. Kwa sababu binadamu wote tumepitia maisha hayo, kwa sababu kuna wakati mwingine katika maisha 1000 ina thamani, hauna kitu unatamani uwe na buku tu mfukoni, you understand? So just like that.
Okay.
Muhimu tu tuheshimiane. Basi.
Sawa, kwa miaka yote 17 ambayo umewahi kuwa kwenye game hili la Bongo Movie, unaamini kweli Mlela atakuwa hafahamiki na watu?
Mimi nafahamika Mr. Nje Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla. Nikitoka Kenya, nikitoka Uganda, nafahamika.
Mandonga anauliza Mlela ndo nani?
Yeah, Mandonga ni mtoto mdogo, mtoto wa juzi, unajua yule mtoto wa juzi hawezi kunijua, mimi najulikana na ma region, you understand? Au watu waliowataja yeye anawajua, akawaulize mimi ni nani, unajua? Kwa sababu kama Simba anajua kwamba kuna Yanga, kuna Mtibwa, kuna Majimaji, you understand, kuna KMC, itakuwa Mandonga yeye timu daraja la chini.
Anasema unatafuta kiki kwa pikipiki.
Mimi sitafuti kiki, mimi mwenyewe ni kiki tosha miaka yote, nafikiri nyewe wenyewe waandishi mnajua. Mimi ni kiki tosha, najimudu, nipo katika industry miaka mingi na nipo kabla yake.
Hivi unahisi umaarufu ambao amefikia Mandonga ni wa kusema kwamba wewe ni unataka daraja kwa sababu yake wewe?
Unajua ile yule ni binadamu, you understand? Kwa hiyo labda kwa upeo wake wa kufikiria anaweza akafikiria hivyo, lakini mimi siwezi kutaka daraja kwa ajili ya Mandonga. I make sense. Mimi mwenyewe ni daraja tosha, ni I'm enough, unajua? Mimi najitosheleza. Kwa hiyo mimi napenda ngumi na nimemwomba box, nimemwomba challenge, tupigane tuweze kuendeleza kukuza mchezo wa ngumi Tanzania, hivyo, lakini sio eti kwa sababu nitake kiki, nitake kiki ya nini? Mimi siwezi kutaka kiki kwa Mandonga. Mimi najitosheleza mzee.
Mandonga ni professional boxer. Sasa na wewe hatujawahi kukuona pia Mlela ukipigana popote. Unafikiri hii litawezekana kweli ama ni itaishia tu juu juu kwamba kweli Mlela alitaka pambano lakini Mandonga kama alikausha?
Mimi nafanya boxing miaka mingi sana. Miaka mingi sana nafanya boxing, unajua, lakini ni underground, nafanya sana mazoezi na train. Kwa hiyo mimi niko vizuri mzee. Kwa mtu kama Mandonga ambaye yuko serious kwenye boxing, nitampiga KO. Nakwambia Mandonga, nitakupiga KO.
Ya raundi ngapi?
Yeah, round ya pili KO. Hata first round, kwa sababu ile kichwa chake ni kama tuseme kama nani? Kama bata. Ukimpiga konzi tu analala. Kwa hiyo hawezi kuniambia kitu.
Sawa, tukiachana na Mandonga, challenge hii tunaweza tukaihamisha kwa msanii gani ambaye unatamani kwamba oh, nikimwangalia huyu jamaa anafanyaga mazoezi ama yupo tu, ningepambana naye ingekuwa vizuri pia hata kwenye kuhamasisha vitu kama hivi kwenye jamii.
Yeah. Challenge mimi namtaka Baba Levo yule pale, nipige tumbo lile, nilainishe lile tumbo kama nilivyosema, aende akalishe kwao Kigoma huko.
Baba Levo alimtaka Duma akamwambia niko tayari kwa vita.
Yeah. Aje kwangu mimi, kama ana uwezo huo wa vita aje kwangu mimi. Asante sana.
Nikushukuru sana.